Ebana, kila mtu anafahamu kabisa kwamba this time around kombe la dunia linaendelea kule nchini Qatar. Hasa kunazo story ambazo sio rasmi zikimhusisha msanii kutoka ndani ya mipaka ya 254 Bongo Tanzania, namzungumzia mtu mzima Rajabu Abdulkahari kuweza kukutana na star wa dunia na si mwingine ni mtu mzima Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro. In case you don't know, mtu mzima Ronaldo ambaye this time around anakichapa katika timu ya Manchester United. In case you don't know, Ronaldo alizaliwa siku ya tarehe 5 ya Februari ya mwaka 1985. Kwa hiyo unaweza ukajumlisha umri wako ukaweza kupata jawabu kwamba mpaka this time around mtu mzima Cristiano Ronaldo ana takribani miaka 37 akiwa amezaliwa katika eneo ambalo linafahamika kama Funchal Madeira huko Portugal, wengi tukifahamu kama Ureno, na ni mmoja kati ya wachezaji hodari kabisa mwenye urefu wa futi 6. Na pia tukiziconvert sasa tukazileta kwenye mita ni takribani mita 1.85 huko akiwa anacheza kama mshambuliaji, na this time around anakichapa katika klabu ya Manchester United. Sana sana kusogeza na kila kitu ambapo kinazidi kuhappen kule Qatar, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kuniwekea maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe. Utakuwa wakati ambao mmeweza kutishia kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni, maandishi chini ya video bado ni mekundu, utaona yatakuwa bado ni mekundu. Ukishabonyeza tu yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa hayana rangi, na hiyo itakwamba kwamba tayari ushajiunga na sisi na yale maendeleo yote makali ambao una deserve kuweza kuyapata utakuwa ukiyapata kutoka kwetu sisi kama Elly Media, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiunlock zile photo zote kama zafanya poa from January to December, Monday to Sunday morning till next morning. Bana, nipende kutoa shout out nyingi ziende kwa wanetu kutoka ndani ya mipaka ya 254 Bongo Tanzania, bila kuwasahau wanetu kutoka ndani ya mipaka ya 256 Uganda, wanetu kutoka ndani ya mipaka ya 254 Kenya. Mnasema mnatupenda na mnaelewa kile kitu ambacho tumekuwa tunakifanya. We got no more words to say, but I do say thank you for each and everything you have been showing love, you have been supporting us. We do say thank you. Tuna appreciate ule unyama ambao mnaufanya, unatufanya akili zetu ziendelee kuwa cool, ziendelee kujifeel more comfortable na kukuletea kile kitu ambacho mko na deserve kukipata kutokea kwetu. Zile content zote ambazo tumekuwa tunazi organize na kudisseminate zinakuwa zina make sense mwisho wa siku. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, tunayo story hapa ambayo inamhusisha mtu mzima Cristiano Ronaldo pamoja na msanii kutoka na mipaka ya 254 Bongo Tanzania, kutokana na kile kitu ambacho kinazidi kutrend. Kama ambavyo nimekuambia, nitakusogeza na story hii mwanzo mpaka mwisho, lakini mwishoni mwa video hii naomba maoni yako yakihusika kwa comment section. Utakuwa wakati ambao umetisha like nobody's business. In case you don't know, mtu mzima Cristiano Ronaldo historia yake inakuwa traced back tokea mwaka 2001 pale ambapo alianza kuchezea Portugal under 15 na aliweza kuscore magoli 7 akiwa anachezea timu ya Ureno ya under 15, lakini pia mpaka mwaka 2002 akawa ameingia Portugal under 17, alibahatika kuifungia magoli 5 timu ya Ureno. Lakini mwaka 2003 aliingia Portugal under 20 akabahatika kuifungia goli 1 timu ya Ureno. Lakini pia mwaka 2002 mpaka mwaka 2003 akawa anachezea Portugal under 21 huku akiwa akibahatika kuifungia timu hiyo ya taifa magoli 3. Lakini mwaka 2004 akachezea Portugal under 23 alibahatika kuifungia takriban magoli 2, na mwaka 2003 akawa anachezea timu ya wakubwa sasa ya Ureno mpaka this time around ameshaifungia takriban magoli 117. Lakini kwa upande wa club, mtu mzima Cristiano Ronaldo alianza kuchezea klabu ya Sporting CPB huku akiwa kubahatika kuifungia goli hata moja. Lakini mwaka 2002 mpaka mwaka 2003 alipoichezea Sporting CP yenyewe alibahatika kuifungia takriban magoli 3 huku akibahatika kutoa point karibia 25 akiwa na klabu hiyo. Mwaka 2003 ndipo ambapo Cristiano Ronaldo alijiunga na timu ya Manchester United huku akiwa amebahatika kuifungia takriban magoli 84, lakini pia alisaidia timu hiyo kuweza kupata takriban points 196 akiwa katika klabu hiyo ya Manchester United, moja kati ya klabu kongwe kabisa ambazo pia ni moja kati ya klabu ambazo zinaaminika kwa kuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kujiendesha klabu Hiyo ambayo inapatikana katika jiji la Manchester huko England. Ni moja kati ya timu ambayo ni kongwe as I told you before, kutokana kwamba ilianzishwa mwaka 1978. Kwa hiyo mpaka this time round ina takriban miaka 144, huku ikiwa inamilikiwa na kampuni ambayo inafahamika kama Manchester United PLC, ndiyo ambayo inamiliki timu hiyo ya Manchester United. Lakini pia tunafahamu kwamba mwaka 2009 Cristiano RONALDO alijiunga na timu ambayo inafahamika kama Real de Madrid. Ni moja kati ya klabu kongwe pia ambayo ilianzishwa siku ya tarehe 6 ya Machi ya mwaka 1902 mpaka this time around na takriban miaka 120. Ni moja kati ya klabu ambayo imekuwa ikichapa katika uwanja wake wa Santiago Bernabeu, huku ikiwa na capacity au uwezo wa kuweza ku accommodate takriban watu 81,044. Unaweza kuona vile ambavyo ni watu wengi ambao wanaweza kuwa accommodate katika klabu hiyo ya Real Madrid, ambayo pia mchezaji Cristiano RONALDO, mmoja kati ya star wa dunia, ameshawahi kuichezea timu hiyo. Lakini pia tunafahamu mwaka 2014 mpaka mwaka 2021 alichezea klabu ya Juventus. In case you don't know, Juventus ni moja kati ya klabu ambayo inapatikana kule Italy, na in case you don't know, ni moja kati ya klabu pia ambayo ni kongwe kutokana kwamba ilianzishwa Novemba mosi ya mwaka 1897, kwa mpaka this time around takriban miaka 125 ikiwa inafahamika kama Sport Club Juventus enzi hizo, lakini baadaye ilikuja ikabadilishwa jina na kuweza kuitwa Juventus. Ni moja kati ya klabu ambayo Cristiano RONALDO mwenyewe anayo historia kuweza kuichezea, kuwahi kuichezea klabu hiyo, na mpaka this time around ni moja kati ya klabu pia ambayo imeweza kumpatia mafanikio makubwa kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia tunakumbuka baada ya hapo mwaka 2021 mtu mzima Cristiano RONALDO amepata bahati tena ya kuweza kurudi katika klabu ambayo ilimlea, si nyingine ni klabu ya Real Madrid. I mean, klabu ya Manchester United ambayo pia ni moja kati ya klabu ambayo ana experience nayo kubwa, ambayo amecheza nayo takriban misimu mitano kuanzia mwaka 2003 mpaka mwaka 2009. Kwa unaweza kuona vile ambavyo ni moja kati ya klabu ambayo ana experience nayo kubwa. Kwa hiyo let us wait and see tuone ni kitu gani ambacho kina happen, japo this time around yupo kwenye migogoro na klabu hiyo. Let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen, lakini kikubwa kama kweli itakuwepo issue ya Harmonize kuweza kukutana na RONALDO, mtoto ni kusogeza na issue hiyo, kama ambavyo picha nyingi zina trend kwenye Facebook page tofauti tofauti, lakini kwenye page za Instagram pia ni moja kati ya picha ambazo zina trend. What you got to know, I got no more words to say. Don't forget to put the comment kwa comment section. Tukone wakati ambao naweza kutisha kinoma noma. I got no more words to say. I do thank you for each and everything. Sign out. Boom shakalaka.